Kubwa iliyoandamana na upepo mkali ilionyesha leo mchana mkoani Rukwa imesababisha kuharibika kwa miundombinu ya barabara, nyaya za umeme na baadhi ya nyumba kuezuliwa paa zake. Mvua hiyo ambayo katika baadhi ya maeneo ya manispaa Sumbawanga haikunyesha imekuwa changamoto kwa baadhi ya wananchi ambao wamemtaka mkurugenzi wa manispaa hiyo kuimarisha miundombinu ya barabara na majengo mengine yanayotoa huduma za kijamii katika kipindi hiki ambacho mvua za masika zinatarajia kuanza. Kwa taarifa kamili tujiunge naye mwandishi wetu Nswima Ernest toka mkoani Rukwa.
Pata fursa ya kupita huku na kule katika baadhi ya maeneo ya manispaa ya Sumbawanga na kushuhudia uharibifu mkubwa uliofanywa na mvua hiyo ya mawe iliyoandamana na upepo mkali na kuleta athari kwa baadhi ya wakazi wa mji huu wa Sumbawanga pamoja na miundombinu ya barabara pamoja na ujenzi.
Mhandisi wa manispaa pamoja na mkurugenzi wajitahidi kuangalia, kwa sababu ni kipindi cha masika, mvua zimeanza, kwa hiyo kuna ile hali ya mitaro ambayo imeziba, kwanza izibuliwe ili maji yaweze kusafiri vizuri, na vile vile kuna barabara zingine ziko mjini hapa, ukiangalia kama hii ya mtaa wa kwetu hapa hakuna mitaro, kwa hiyo unakuta kwamba maji yanakuwa mengi na kuta za nyumba za watu zinaanguka, inafanya uharibifu mkubwa. Kwa hiyo ningeshauri kwamba hii mitaro sehemu za muhimu hizi ambazo zina miporomoko ijengwe mitaro, pamoja na ile mitaro ambayo imeziba ipo basi ifanyiwe marekebisho na kusafishwa.
Nimeezuriwa na nyumba, mimi binafsi nilikuwa sipo. Mtoto amenipigia simu akasema, baba, nyumba imeezuriwa. Nimekuja kweli, nimekuta nyumba imeezuriwa. Kwa hivyo ndani kila kitu kimeshaharibika, yani hakuna kilichopona. Hakuna kilichopona humo ndani.
Hali ni mbaya, lakini walisema tukae tayari, tujihadhari, mvua za mwaka huu sio nzuri. Kwa kuwa wameshatoa taarifa, kwa kweli hatunini sana, hatushangai sana. Hizi nyaya ziko karibu na miti tayari. Hapa petu tumepata maafa, mti umeshaanguka wa umeme. Kwa hiyo leo sidhani kama majirani zetu watapata umeme.
Yaani hii ilivyoanza, imeanza tu mvua ya kawaida, ilivyoanza basi ikawa inaendelea. Imenyesha kama masaa, ninavyohisi ni kama masaa mawili, lakini jinsi inavyoonyesha hii mvua imekuja na upepo mkali. Unaona, sasa kwa sababu wengine tulikuwa ndani hatukujua kwamba sehemu nyingine hali itakuwaje.
Ushauri gani unasema?
Yaani waturefushie mitaro, kila mwaka tunapata shida, tutapona kweli? Yaani leo angalia tulivyo nyanga nyanga. Yaani tumeshindwa hata kufanya kazi, angalia. Yaani mafuriko yanajaa ndani, inafika nusu mle. Tutapona kweli hapa?
Kutoka hapa Sumbawanga, mimi ni Nswima Ernest wa TBC.